Wacha ati ulikosa kazi. Si ulinitoroka ukarudi kwako. Ukarudi kwa bibi yako. Ulikuwa unataka kukaa kwa nyumba peke yako, sasa nilifukuza nyumba mara ngapi?
Bibi sio hoja.
Ha?
Bibi sio hoja.
Bibi baki kwa nyumba. Ukauza gari ukapea bibi yako pesa aende
Yaani gari bibi ndiye alikula peke yake, wewe kukula hiyo gari.
Hukunipea pesa, ulinipea pesa. Nilikuomba ukakataa. Ulinipea. Wakati nilitoka sasa, hiyo ndio kitu ilifanya nitoke.
Wacha kupishane kwa simu. Gari vile niliuza gari tulikula sisi wote, hiyo pesa ikaisha.
Ulikataa. Yeah. Mimi sitaki mambo mingi, Tom, sitaki mambo mingi.
Wakati ulikuwa Bumali ulikuwa unakula nini? Sikuwa nakuletea pesa.
Kiza. Kiza. Sitaki mambo mingi yale yaliyopita.
Sema tu kweli. Vile niliuza hiyo gari wakati ulikuwa Bumala sikuwa nakusaidia pesa.
Hukuwahi nipea pesa Bumala, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Sikuwahi kukupatia pesa.
Huko ndio penye nilifanya kazi, huko ndio penye nilifanyia kazi.
Hiyo 8,000, 5,000, 4,000, elfu ngapi kwa wiki ilikuwanga bahati ya wiki moja mimi nakuletea pesa shilingi 4,000, shilingi 5,000, shilingi 8,000. Hiyo si kuwa pesa.
Hiyo wakati ilikuwa hiyo wakati after that Bumala ukauza gari.
Sasa wakati kama pesa imeisha tutafanya namna gani?
Haya, sikiza, mimi sitaki mambo mingi.
Kama pesa imeisha mimi nitafanya namna gani? Si nitakana nipate pesa alafu uone niko na pesa na nimekataa kukusaidia. Sasa hapo sasa ndio anze kujam.
Wewe uko na pesa. Umesomesha watoto wako wote, umesomesha mpaka university.
University sio hoja.
Umewasomesha.
Wakati wale walisoma wakati nilikuwa na kitu.
Sasa umewasomesha.
Sasa hizi sasa niko na wengine wamekwama hata kwenda college. Sina pesa, sina pesa.
Uza shamba, peleka mtoto shule. Uko na shamba kubwa sana, eka sijui karibu 20. Uza hata kama ni eka moja upeleke.
Yaani mimi niko na shamba kubwa, yaani eka 2.5 watu wawili ni shamba kubwa.
Kwani uliuza yote? Hiyo shamba yote yenye ulikuwa nayo uliuza? Sasa fanya hivi Tom, acha tuache kubishana. Watu wanajipanga mapema.
Wewe ndio unapishana na mimi, mimi sipishanagi na mtu tena, sipendi kupishana na mtu.
Na mbona ushikaji simu yangu? Basi ushike simu yangu tuongee. Kama ungeshika simu yangu tuongee, singekuleta hapa.
Sasa wewe hata ukija tu saa hii, mimi niko tu nyumbani, tena mimi ni mgonjwa, niko na shida ya pressure, wacha pressure kupandisha pressure yangu bure, wacha nitulie tafadhali.
Kama ungeshika simu yangu tuongee. Sasa wewe fanya hivi, watu wanajipanga mapema kupeleka watoto shule kabla vitu hazijapanda.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali wacha nitulie. Wakati nilikuwa na pesa nilikuwa nakusaidia vizuri sana.
Hiyo ilikuwa hiyo wakati nilikuwa bibi yako, si lazima
Saa hizi ningekuwa na pesa ningekusaidia huyu mtoto sana. Singajia mtu mwingine.
ulifanya nini mtoto? Wewe huyu mtoto umemtupa sana, hata ujonge hata amevaa nini? Sasa ninunulia nguo Tom.
Wewe utaongea, lakini mimi najua tu nikipata pesa nitasaidia mtoto. Pesa ikipatikana tu saa hii.
Haya, anza. Shida yangu ni moja Tom, shida yangu ni moja. Watu wanaanza kujipanga kabla vitu kupanda.
Sasa pesa ikikataa, sasa pesa ikikataa, hata saa hizi mimi nalala njaa, sikuli, hata kutembea kwenyewe nimeshindwa, madawa nimeshindwa kununua.
Tuko na watoto wanafanya kazi, tuwakununulie dawa.
Yaani watoto, yaani si watoto wako na nini?
Watoto wako hao walimu wa secondary school hao wote tuwakununulie dawa.
Wako na majukumu yao.
Wenyewe wako na nini?
Watoto wachapata kazi.
Ama wanaangalia mama yao?
Mtoto gani mwenye amepata kazi?
Wanapata kazi, si watoto kwa mama yao wakuja kusaidia.